Jumuiya ya kujihami ya NATO imeahidi kuipa Ukraine silaha nzito nzito zaidi hivi karibuni. Ahadi hiyo imejiri siku moja tu baada ya zaidi ya watu 30 kuuawa nchini Ukraine kufuatia mashambulizi ya Urusi, huku Rais Vladimir Putin akizipongeza au akivipongeza vikosi vyake vilivyodai kukamata mji wa Soledar. Mengi zaidi na John Juma.
Huku idadi ya vifo ikipindukia 30 na shughuli za kufukua vifusi na kutafuta makumi ya watu ambao bado hawajulikani waliko ikiendelea baada ya Urusi kushambulia kwa kombora jengo la ghorofa la makazi ya watu siku ya Jumamosi, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine itarajie silaha zaidi nzito nzito hivi karibuni kutoka kwa washirika wake. Hiyo ni kufuatia ombi la Ukraine kwa washirika wake kuipa vifaru, makombora na zana zaidi ambazo ni muhimu katika kujilinda. Stoltenberg ameliambia jarida la kila siku la Ujerumani Handelsblatt kwamba ahadi za hivi karibuni za kuipa Ukraine zana nzito nzito ni muhimu na anatarajia ahadi zaidi zitatolewa siku zijazo. Amesema hayo kuelekea mkutano utakaofanyika wiki hii wa kundi linaloratibu shughuli za usambazaji silaha kwa Ukraine. Shambulizi hilo la Urusi mwishoni mwa wiki limelaaniwa vikali na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
Станом на цей час
Kwa sasa hatma ya zaidi ya watu 30 ambao huenda walikuwa kwenye jengo hilo lililoko Dnipro wakati kombora la magaidi liliposhambulia haijulikani. Makumi ya watu waliokolewa wakiwemo watoto 6. Tunapambana kumpata kila mtu.
шанс врятувати життя.
Mnamo Jumamosi, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliziomba nchi za magharibi silaha zenye nguvu na ubora zaidi, akisema ugaidi wa Urusi unaweza kukomeshwa tu katika uwanja wa mapambano. Mapema mwezi huu, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza ziliahidi kuipa Ukraine vifaru, magari maalum ya kivita miongoni mwa silaha nyingine. Lakini kuna ongezeko la shinikizo kwa washirika wa Ukraine kupiga hatua zaidi na wakubaliane kuipa Ukraine silaha nzito za vita zenye nguvu na ubora zaidi. Mnamo Jumamosi, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliahidi kuipa Kiev vifaru 14 aina ya Challenger 2. Ubalozi wa Urusi nchini Uingereza ilitahadharisha kuwa kupeleka vifaru hivyo katika uwanja wa mapambano kutachochea mashambulizi zaidi na kutasababisha maafa mengi hata kwa raia. Siku chache tu baada ya Urusi kudai kukamata mji wa Soledar ulioko mashariki mwa Ukraine, Rais Putin amepongeza hatua hiyo na kuitaja kuwa ufanisi mkubwa.